Express.
Bwana, kwingineko kwenye masuala sasa ya usalama wa taifa letu na ushwari wa taifa letu. Inaelezwa kwamba jana bana, mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura amesema Tanzania,
Ndio IGP hali
hali ya Tanzania na usalama wake ni shwari.
ndio
Huku akiwataka wananchi pia kutoa ushirikiano, huku akiwapongeza wananchi kwa ushirikiano na kuwataka waendelee kutoa ushirikiano kwa sababu hali ya usalama ni shwari.
amewapongeza wananchi kwa ushirikiano. Ni shwari.
Wambura amesema hayo jana Alhamisi Septemba 12, 2024 akizungumza katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa maofisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi katika shule ya polisi CCP mkoani Kilimanjaro. Anasema hali ya usalama nchini ni shwari na ushwari huu unatokana na kazi nzuri wanazofanya askari wetu kutokana na ushirikiano wanaopata kutoka kwa vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi wapenda amani. Huyo hapo sio kasema
Mmemsemea inakuwaje sasa?
akusema
Pengine kabla ya kuzungumza mjomba, ili tuseme hali ni shwari, yani sehemu, kwa mfano bahari ni shwari, manake bahari imetulia hivi, hakuna mushkeli yoyote kwa wale ambao wanakwenda kufanya shughuli za uvuvi, kwa wale ambao wanasafiri wanatoka zao bara huko wanaenda visiwani, yani unaona kabisa imetulia vizuri, hii ni shwari. Sasa nchi ili iwe shwari, anamaanisha yeye ni kwamba hakuna vitendo vibaya vibaya vinavyoendelea, si ndio?
Wana viashiria vyao, wanakuwa wamepima kutokana na wanavyofahamu hali ya yani wao si wana taaluma yao, wana vipimo vyao.
Ushwari wa Kwa mfano vitendo kama hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi na vinazungumzwa na watu wengi sana, haviwezi kuingia kwenye hali ni shwari au si shwari. Yani kwa mfano nakupa mifano.
Ndio maana nimesema pia wao wana vipimo kwamba vitendo hivyo vimefikia level gani.
Naanza.
Kuna level wanaona sasa hii bado, sisi bado tuko shwari, bado tuko fresh.
Okay. Kwa mfano juzi kuna tukio limetokea pale, mpaka jana yametokea kutokea Geita huko. Ile majuzi tena kuna lile ambalo limetokea na mpaka kwenye mitandao ya kijamii inazungumzwa mpaka sasa hivi tukio lile. Kule tumesikia masuala ya wale wanalia ndugu zao hawajarudi wametekwa na vitu kama hivyo. Au haya ni machache sana ushwari.
Unauliza mimi sasa?
Sasa ndo tumsikie labda na majibu.
Huyo hapa mwenyewe. Sio mimi sasa jamani, mimi sihusiki.
Ushirikiano wanaotupatia kutoka kwa wananchi na wadau wengine wa usalama. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukujulisha kuwa hali ya usalama nchini ni shwari, na ushwari huu unatokana na kazi nzuri wanayofanya askari wetu na ushirikiano tunaopata kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wapenda amani. Nichukue fursa hii kutoa pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani na utulivu kiasi cha kuwawezesha wananchi kuendelea na majukumu yao ya kijamii na kiuchumi.
Haya, hiyo ndio kauli ya IGP kwa jeshi la polisi huyo Camillus Wambura. Ukiniuliza mimi nitakwambia kitendo cha hii kauli kuwa habari kubwa inaashiria kwamba kuna jambo. Yaani kitendo cha watu kujadili kwa nini kasema hali ni shwari, inawezekana pia ikamsaidia yeye kwenye alerts zake kwamba basi kuna kitu labda tukifuatilia vizuri, labda vipimo vyetu na vya kwao ni tofauti.
Yani kila mtu anajadili kwenye mitandao. Hali sio shwari.
Inaweza kuwa nyie mnaamini kwamba labda matukio haya yakitoka matatu manne, nyie mnaamini hali sio shwari kabisa hali, lakini wao wanapima wanakwambia kwenye mambo yetu ya ulinzi na usalama hivi ni tuwe kawaida.
Manne, yes, hali sio shwari. Hali ni shwari.
Sisi tunaamini bado hali ni shwari kwa sababu tupo kwenye track ya kufuatilia, chunguzi zinaendelea na tunakamata mmoja mmoja, kwa hiyo naamini hali ni shwari kwa wao, naamini wao ndo tumewapa dhamana ya kusimamia ushwari wenyewe.
Hali ni shwari. Na hatuwezi kupingana nao of course, ingawaje kila mtu ana maoni yake. Yes, kwa sababu wenye dhamana ni wao na
Kwa hiyo siku akitoka akisema hali sio shwari, tujua sasa wao wameona kwenye vipimo vyao bana hali sio, lakini kwa sasa wanasema hali ni shwari.
yes. Hali sio shwari. Hali ni shwari.
Sisi tunakaa na hiyo kwamba hali ni shwari.
Ndo hiyo mimi nasema hatuwezi kupingana nao kwa sababu ndio wenye mamlaka yao na wanapima, ila sisi na maoni yetu na wale ambao wamekuwa wakizungumza kama kwenye mitandao ya kijamii na hii kauli ukienda sehemu mbalimbali yani inazungumzwa.
Hali ni nini?
Nimeona hata mkuu wa mkoa naye akaja akakazia wa Dar es Salaam hapa. Umeona Hali ni shwari.
Hali ni nini? Hali ni
Hakuna noma, tukisema hivyo sawa.
hakuna noma.
Hakuna noma, hali ni shwari kabisa.
Kuna ngendembwe.
Na hizi maoni hizi zinazozungumzwa huku ni maoni tu yaite.
Maoni wapi?
Si kama hii bwana IGP kwa mfano juzi Chadema walikuwa wanazungumza wanasema IGP afanye nini?
Yako matukio. Ajiuzulu.
Pia amesema hali ni shwari, ajiuzuru kwa sababu gani?
Na wamesema Jumaa ngapi wanataka kufanya nini?
Maandamano. Hali ni shwari kwa mujibu wa jeshi la polisi.
Lile tukio la majuzi ile.
Hali ni shwari mjomba, acha kukumbusha mambo ya hali ni shwari.
No, nilikuwa ila wenye dhamana wametuambia na sisi tunaishi nayo hiyo, kwa sababu wao wanajua vipimo vyao Na
Hali ni shwari. Vipimo vyao. Sisi hatuna kipimo chochote, sisi tunalala nyumbani usiku, tunaamka asubuhi kama hii tunaendelea kuishi.
na huo ndio kweli. Alafu sisi Tunaangalia kwa jicho la kawaida hivi.
Wao ndio wanakaa macho wanaona. Wao wanaangalia kwa jicho la usalama.
Safi sana.
Wanalinganisha pia na mataifa mengine huko.
Bwana, tumekubaliana nao.
Sisi hali ni shwari.
Hali ni shwari.
Morning Express.
Wakati hali ikiwa shwari bwana, jeshi la polisi mkoani